Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Kama umekaa karibu na mtu yoyote, mwambie kwa sauti shalom. Waimbaji wa Mbarali, Mungu awabariki, mmeimba vizuri sana. Mbona makofi madogo haya? Tupige makofi mazuri sana. Haleluya. Sema tena amen. Piga kelele, sema amen. Tulianza jana, tunaendelea na leo. Na ninatamani leo nizungumze habari. Jana nilisema upendo wa Mungu, na leo nataka niendelee kuona upendo wa Mungu kwetu. Haleluya. Sema amen. Napenda uangalie pamoja na mimi kitabu cha Luka sura ya 7. Luka sura ya 7 mstari wake kuanzia 11. Biblia inasema hivi: baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Nain, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na walipolikaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia, akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakwambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu akisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando. Tumpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili. Asante kwa sababu wewe usikikapo katika masikio ya wenye imani, muujiza unatokea. Nami nauliza nguvu yako ikapate kuumba ndani ya watu hawa imani kwa njia ya neno hili, na muujiza wao ukatokee katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, amen. Nimesoma neno linalosema kuhusu mwanamke mjane aliyewahi kufiwa na mumewe, na huyo mwanamume alimwachia yule mwanamke mtoto mmoja.
Tangazo, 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 tangazo.
Ni mitambo, tusaidiane. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke aliyeitwa ni mjane, hatujapewa jina lake, lakini tumepewa sifa ya mwanamke mjane. Bwana Yesu asifiwe. Mjane ni mfiwa aliyepoteza mume wake, lakini akaachiwa mwana mmoja, mtoto wa kiume. Na huyo aliyeachiwa naye akafa. Huyu aliyeachwa, kuna shida gani kwenye vyombo leo? Huyo naye mtoto akafa. Haleluya.
Afa. Sasa mwanamke huyu matazamio yake yalipotea, tarajio lake la furaha kama mwanamke mwingine yoyote lilipotea, kwa mume lilipotea, kilichobaki kwa yule mtoto nacho kikapotea. Hakuna kifo kizuri, hamnaga kifo kizuri. Kila kifo kikikufikia wewe, maumivu yake ni makubwa. Sijawahi kuona kifo chenye faraja mahali popote. Utapata faraja gani? Aliyekufa hawezi rudi, nani atamrudisha? Akishaondoka hawezi kurudi tena. Lakini ninaisoma hii habari, namuona yuko mwingine mwenye uwezo zaidi ya kifo. Mauti inamjua, kifo kinamjua. Akiongea maiti inasikia. Ninamuona huyu yupo leo katika uwanja huu. Chochote kilichokufa kinamuelewa yeye, kinajua mamlaka yake, kinajua uweza wake, kinajua nguvu zake. Ndugu zangu, hakuna msomi yeyote duniani aliyeweza kufufua, hamna. Hakuna anayeweza. Kwenye vitabu vyote vya dunia nzima vilivyowahi kuandikwa na wanadamu, hakuna kitabu hata kimoja chenye neno lolote linaloweza kuleta faraja kwa mfiwa, isipokuwa kitabu hiki peke yake. Piga kelele, sema amen. Ni Biblia peke yake katika vitabu vyote vya vyuo vikuu tunavyoviona kwenye maktaba zozote duniani. Bahati nzuri nimeshawahi kutembea kwenye nchi mbalimbali, nimesoma katika nchi nyingine kubwa kama Marekani. Ninajua maktaba, library, kuna vitabu watu wameandika, lakini hakuna mle ndani neno la ufufuo. Hamna. Na hakuna dokta bingwa yoyote anaweza fufua duniani. Lakini hapa ninapata habari, na hii habari ninaisoma ikiwa sio historia, ni uhalisia. Yule aliyemwambia yule mwanamke mjane, usilie, yupo hapa, yupo jioni ya leo katika viwanja hivi. Piga makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Yupo hapa. Maana maandiko yanatuambia popote wakutanikapo wawili au watatu kwa jina langu, mimi niko katikati yao. Kwa hiyo ninapozungumza habari zake, yupo hapa. Piga kelele, sema yupo hapa. Piga kelele, sema yupo hapa. Kwa hiyo sizungumzi habari za ambaye hayupo, namzungumzia ambaye yupo hapa na sisi leo. Haleluya. Maandiko yanasema hivi, alipokuwa anakaribia lango la mji wa Naini na makutano makubwa yakimfuata, katika mlango wanatoka mtu amebebwa, amekufa, kabebwa na watu wa mji wa Naini, wamemweka kwenye jeneza, wamembeba yule maiti, naye Yesu anakaribia kuingia katika mji wa Naini. Wanakutana kwenye mlango, alafu anasikia Yesu sauti ya mwanamke mmoja tu Fikiria hivi, hamna. Kila anayemwambia mama usilie, lile neno usilie haliwezi kurudisha uzima wa mtoto. Wakimwambia mama pole, haliwezi kurudisha uhai wa mtoto. Lakini akatokea mwanamume mmoja, kwa Kiyahudi anaitwa Yeshua ben Hashem. Yeshua ben Hashem manake Yesu mwana wa Mungu, akatokea katika mlango ule ule ambapo maiti anabebwa anatolewa nje ya mji wa Naini, anaenda kuzikwa, na maelfu ya watu wanamsindikiza yule mwanamke mjane. Yesu akasema maneno haya, akamwambia yule mwanamke mjane, baada ya kumwona akamhurumia, akamwambia usilie, usilie. Maneno mafupi sana yanayotoka kwenye kinywa cha Yesu akisema usilie. Lile neno usilie halikutoka kwa mwanadamu, linatoka kwenye yule mwenye uwezo wa kuzungumza chochote kisichosikia kinaweza kikasikia, chochote kilichokufa kinaweza kikasikia. Kama unashangilia, mshangilie Yesu vizuri, kwa sababu tunaye anayeweza zungumza na maisha ya mtu leo. Hata kama maisha yako yalishakufa, leo yatasikia. Akamwambia yule mwanamke usilie. Napenda hilo neno sana. Hilo neno kwangu liko kwenye Agano Jipya. Kwenye Agano Jipya ni eneo pekee linalofuta machozi ya mtu aliyefiwa. Kwa hiyo niko kwenye agano ambalo machozi yako lazima yafutwe, kilio chako lazima kijibiwe, maisha yako ya maombolezo yawe kicheko leo, maisha yako ya huzuni yawe ya furaha, maisha yako ya umaskini yawe ya utajiri. Piga kelele, sema amen. Tuko kwenye agano linalobadilisha giza kuwa nuru. Tuko kwenye agano ambalo linabadilisha maji kuwa divai, maisha yaliyoharibika kuwa maisha matamu. Haleluya! Tuko kwenye agano lingine, na huyo anayemwambia mwanamke usilie ndio huyo anayezungumza habari zake, anaitwa Yeshua ben Hashem, Yesu mwana wa Mungu. Ninapozungumza hivi ni kwa sababu Roho amenionyesha kuna mtu analia, kuna mtu amejishika moyoni, machozi yanamtoka ya damu moyoni, hakuna wa kumfariji. Lakini leo nakwambia kicheko chako kitasikika nyumbani kwako, kilio chako kitageuka kicheko. Waliochukua baraka zako waende kuzizika, wataziachilia. Wale waliobeba baraka zako wasiondoe nyumbani mwako, leo hii wataziachilia, leo hii wataziachilia, na Yesu atazirudisha mikononi mwako. Haleluya! Watu wa Mungu sema amen. Vyovyote ilivyo, magumu yapi unapitia, nani aliyesimama kinyume na wewe? Wako watu wangapi wanaokusimanga? Wako wangapi wanaokucheka? Wako wangapi hawakutakii mema? Bado namuona Yesu kwenye mlango wa Naini. Katika mlango wa nyumba yako, baraka zako hazitaondolewa, baraka zako hazitaibiwa, baraka zako hazitachukuliwa. Piga makelele, sema amina, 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 amina. Haleluya! Kama hujawahi kuonaga kilio kinakuwa kicheko cha furaha, leo utajua. Haleluya. Kama kuna mtu alishawahi kukufanyia hila, leo anakutana na mwanamume hapa. Waliobeba wakakutana na Yesu, wakaambia wekeni mzigo chini, wekeni chini mtu. Jeneza liwekwagi chini mpaka limefika kaburini, lakini Yesu atalisimamisha mahali. Nakwambia hivi, hawatazika baraka yako, hawatachukua ule muujiza wako, watoto wako hawatachukuliwa tena utumwani. Hakuna tena ndoa yako kwenda kuzikwa. Hautazika ndoa yako, hautaipoteza, hautapoteza ile biashara, hautapoteza ile kazi, hautapoteza ule mtaji. Piga kelele, sema hey!
Ninazungumza katika roho ya ufunuo. Machozi fulani yanafutwa leo. Haleluya. Yanafutwa. Wale jamaa wakaweka ule mzigo chini. Biblia inasema walikuwa ni watu wengi wa mjini wa Naini. Wamembeba yule mtoto. Yesu akasema, simameni hapo hapo. Hapo hapo. Maelfu ya watu wa mji wa Naini wakasimamishwa. Maiti akaekwa chini. Haleluya. Alafu Yesu akamwambia mama, mama, usilie. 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 Nabarikiwa na hilo neno usilie. Na mimi nasema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nyumba yako haitalia tena. Hautalia tena. Hilo neno linaingia kwenye mlango wa nyumba yako. Hautalia tena. Haleluya. Hautalia tena. Piga kelele, sintalia. Unajua Mungu aliposema katika neno la pale Mwanzo sura ya kwanza, na iwe nuru, ikawa nuru. Ile neno ili hapa, usilie. Kama kuna chemichemi inayochokonoa maeneo ya moyo wako kuumia, kama kuna vyanzo vya kiuganga, vya kiuchawi, vya ushirikina vinazofanya mle ndani ya moyo wako ukose usingizi, ukose amani, unapoangalia watoto wako ukose amani, unapoiangalia kazi yako ukose amani, unakosa usingizi, unaanza kuona mambo yanaenda sio sawa sawa. Leo nataka nikwambie hivi, huo mlango uliokuwa umefunguliwa, yuko mwenye ufunguo wa kufunga. Babaya hayo yasiingie tena, hayo mateso yasirudi tena, hayo magonjwa yasirudi tena, huo uchawi usirudi tena. Kile kiini cha kilio leo kimefika mwisho. Haleluya. Haleluya. Ninaongea kama mtumishi wa Mungu mtiwa mafuta. Ninazungumza kama mtu ambaye Mungu ameniita, aliyenichagua katikati ya maelfu ya wengi, kukuambia ya kwamba usilie jioni leo. Yuko mmoja mwenye uwezo wa kunyamazisha vilio vyako vyote. Vyote, vyote. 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 Mwanamke mmoja pale nchini Kongo, demokrasia ya Kongo, alikuwa na kansa ya ziwa. Na Mungu akaniambia huyo mwanamke mwenye kansa ya ziwa mwite. Nilikuwa nafanya mkutano kwenye stadium. Akaja huyo mama, maziwa yake mawili, matiti yake mawili yote yana kansa. Moja limezungushiwa bandage, linamwaga usaha na inatoa harufu mbaya. Nilipomwangalia juu ya jukwaa, nikaambiwa na Mungu, muulize una watoto? Akaniambia sina hata mmoja. Nikamwambia mbona unaonekana una umri mkubwa? Nimekaa kwenye ndoa miaka 14. Kwenye ndoa miaka 14. Ndio. Na hujazaa? Sijazaa. Na una kansa? Ndio. Nikihubiri, mtafsiri wangu anayenitafsiria ni dokta. Dokta hospitali. Huyu dokta ndio dokta bingwa pale wa mambo ya wamama na mambo ya masaratani haya. Ndio dokta wa huyu mama. Yeye ndiye anayenisaidia kutafsiri. Mimi sijui ni dokta wa huyu mama. Sijui.
Namwambia yule mama, unaenda kupona kansa. Dokta na tafsiri anamwambia unaenda kupona kansa. Na wakati kumbe huyu dokta ameshamwambia Jumanne unatakiwa uje ufanyiwe upasuaji wa ili ziwa moja likatwe. Kwa hiyo ameshampa appointment ya wiki ijayo kukata ziwa. Na hapa ana tafsiri anamwambia hautakata. Na mimi nasema hivi, kama kuna mtu anakuambia hautafanikiwa, huyo huyo atatoka barabarani atasema umebarikiwa, atasema umeinuliwa, atasema hakuna atakaye kuweza. Piga kelele, sema amen. Dokta anashangazwa na maneno ninayoyasema. Nimeyatoa wapi? Kwenye kitabu. Haleluya. Yuko daktari hapa ambaye hajaenda shule. Yuko hapa. Hajaenda chuo kikuu. Hatafuti kuangalia udongo huu na udongo huu akiuchanganya atapata dawa. Hapana. Yeye neno lake lenyewe ni dawa. Neno lake lenyewe ni ufufuo. Neno lake lenyewe linafuta machozi. Neno lake lenyewe linamuinua aliye chini, linampandisha, linamweka juu. Yule ambaye alikuwa mnyonge anakuwa mwenye nguvu. Haleluya. Kamwambia unaenda kuzaa. Na nikamchagulia mtoto wa kiume. Maana wanawake wengine hawajui kuchagua. Wako hapa, hata nikiwauliza sasa hivi wanaotaka watoto, kwa sababu wamechelewa kupata mtoto, ukimwambia unataka mtoto gani, anasema yoyote, na hakuna mtoto anaitwa yoyote. Unajua hawajuagi kuchagua. Haleluya. Ni sawa sawa na mgeni anakuja nyumbani kwako. Amen. Hata wageni wengi, hasa wale wageni maskini maskini wasiojua vitu vingi vya kula, akija nyumbani kwako, karibu karibu kae, unamkaribisha akae, unamwambia utakunywa nini, anasema chochote. Namna kitu inaitwa chochote. Wewe umeshapewa choice, chagua chochote ni kipi. Chagua soda, maji, juisi, embe, papai. Sasa unakuta mtu mwenye shida hajui kuchagua. Kwa hiyo inabidi hata Mungu amsaidie mwanadamu kumchagulia, anamwambia chagua baraka, chagua uzima. Maana hujui kuchagua wewe, acha Mungu akuchagulie. Nikamwambia yule mama, unaenda za mtoto mwanamume, mwanamume, na utamuita Abshalom. Mama mweusi amuite mtoto Abshalom kama mimi. Huyo Abshalom atazaliwa mwanamume, maana yake baba wa amani. Jina langu maana yake baba wa amani. Mwangalie mwenzako, mwambie hauna amani. Basi baba wa amani yuko hapa, Abshalom. Utaenda nyumbani na raha. Siku zote mimi mke wangu anacheka tu, hajui kuhuzunika. Maana ameolewa na mtu wa furaha, tuna amani. Na ukiniangalia wewe, ukiniangalia mwenyewe, hii ni sura ya mateso hii, si ya amani hii. Sura ya hela. Ananiambia, nikamwambia unaenda kupata mtoto mwanamume, utamwita Abshalom, na haya matiti mawili haya atayanyonya apate maziwa kwenye kifua chako. Mama akasema asante, napokea. Nikamwambia nenda nyumbani, umeshamaliza shida. Na wengine wangelifikiri ningeliweka mkono pale nikemee. Hamna mambo mengine ya kukemea, vitu vingine unasema. Tumepewa neno la Mungu kinywani. Sema amina, amina. Sema kwa sauti amina. Nikamwambia nenda ukazae mtoto mwanamume, nikija mwaka kesho nionyeshe mtoto uliyemzaa. Sasa na dokta naye anamwambia hivyo, nenda, hautakatwa matiti na mtoto wako atanyonya maziwa haya. Jumanne dokta anamsubiri hospitali, mama anaenda hospitali, anafungua ile bandage, kidonda kimekauka, kile cha kansa kimekauka. Dokta akamwambia inawezekana yule mchungaji alichokisema kimeshafanyika, hebu rudi tena nyumbani, njoo baada ya wiki nyingine niangalie. Kuja wiki nyingine Mwaka uliofuata ninarudi kwenye hiyo sehemu, yule mama tena nilimshamsahau. Nikaambiwa, unajua yule mama ulimwambia atazaa mtoto leo alikuwa na kanseri, yuko hapa ameshazaa mtoto mwanamume. Sema mleteni huyo mama. Kumbe wakati naongea hivyo, kuna wamama wengine walikuwa hapo zaidi ya 60, wanawake 60 wasiozaa. Namwambia huyu mama unaenda kuzaa mtoto mwanamume, na wale wanawake wengine nao wakasema na mimi nazaa. Sikiliza tu ujue muujiza wa Mungu aliye tunayemsema hapa sio wa kawaida. Yule mwanamke anaenda kupata mimba, hao wengine 60 wasiozaa walikuwa matasa, na wao wakapata mimba. Tena sio mimba wakapata tu kwa sababu wanapata kwa wakati. Wote wakapata mimba wakati mmoja, wanaenda kujifungua siku hiyo moja, wanazaa wanawake 60 siku hiyo hiyo moja. Sasa ninaletewa wanawake zaidi ya 60. Wewe ulizaa wakati gani? Nilizaa hiyo tarehe, huyu alizaa. Nilizaa na huyu, na mimi nilikuwa ni tasa, nilikuwa kwa mkutano. Na mimi nataka nikwambie hivi, yuko mfuta machozi, yuko anayejua kilio chako. Anatamani leo saa hii usitoke hapa na machozi tena. Anataka ukitoka hapa utoke na kicheko. Anataka ukitoka hapa watoto wako shuleni wamefaulu, wasiingie darasani wanafeli, wasiingie darasa la 7 wakafeli, wasio form 4 wakafeli, wa form 6 kuanzia leo wanapoingia kwenye mitihani wafaulu katika jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Yesu akamwambia usilie. Sasa cha ajabu ni hiki. Akamwendea maiti, akamwambia kijana, inuka. Chukua hiyo lugha, inuka. Maiti. Biblia inasema nini? Alimwambia nani? Alimwambia maiti. Haleluya. Alimwambia maiti. Amen. Alimwambia maiti. Haleluya. Yesu huyu. Saa nyingine jamani, huyu Yesu tunyamaze tu. Nikiongea habari zake sijui inakuwaje. Akakaribia, akagusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakwambia inuka. Yule maiti, yule maiti, yule maiti akainuka. Na mimi natangaza katika jina la Yesu, kama kulikuwa na lolote lililokuwa tayari limeshawekwa kwenye jeneza na linaondolewa ndani ya maisha yako na linapelekwa katika nchi nyingine, linaenda kuzikwa nje ya nyumba yako, baraka zako zozote waliochukua waganga, waliochukua wachawi, waliochukua washirikina, walikuja wakachukua akili zako. Hata ukifikiri hauwezi kufikiri sawasawa, hata ukifanya biashara haufanikiwi, hata ukishika shamba halizai. Wacha nikwambie, kuanzia leo kilichokufa kinasikia, kinaambiwa inuka, inuka. Ile maiti ikainuka. Andiko linasema hivi, ile maiti kakaa, akainuka, akakaa. Hey, piga kelele, sema akakaa. Sema tena amekaa. Kukaa maana yake amestarehe. Haleluya. Alafu andiko linamalizia, Yesu akamchukua akampelekea mama yake. Ona muujiza huu. Anamnyang'anya adui yako kile alichokichukua kutoka kwako, anakitoa kwao, anakirudisha kwako. Ona muujiza huu katika jina la Yesu. Mungu anavyokupenda, anarudisha baraka yako kwako. Anampa mamae, anamwambia mama, usilie tena, hawatamchukua tena, hawatamuondoa tena kwako, hawaruhusiwi kumuondosha katika nyumba yako, nenda naye nyumbani. Na mimi nasema hivi, watu wataondoka hapa wamebeba baraka zao zilizochukuliwa zamani. Enda kawa waliochukua wakazizika, wakazipeleka makaburini. Enda kawa walizichukua wakaenda nazo Sumbawanga, wakazichukua jina lako wakaenda pana wakalizika kwenye eneo fulani jina lako. Wacha Yesu alifufue.
Jina lako. Wacha Yesu afufue makazi yako, acha afufue biashara yako iliyochukuliwa tayari ikafa, na Yesu anaifufua sahihi. Piga makelele, sema amen. Piga kelele, sema amen. Ninaona wingu la Mungu ndani ya maisha yako. Yasiyowezekana yameingia kwenye mambo mapya yanawezekana. Haleluya, haleluya. Nilikuwa nawaambia watumishi, mimi nikiendaga mahali popote naendaga na mvua. Mungu anatembeaga na mimi na mvua. Lazima mvua inyeshe ninapokanyaga nchi yoyote. Nilipoiona kuanzia jana usiku, maana nilijiuliza tangu jana, ni kwa nini Bwana umenyamaza kimya, hujaniambia upo hapa? Usiku nikaisikia juu ya bati, leo mchana nikaisikia nje, nikaiangalia ikanipiga juu kidogo, nikasema yes, umeshakuja. Nami najua vilio vya watu vinaenda kunyamazishwa. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri. Nilikuwa Singida, kanisa la Msalaba Mrefu pale Kikiti mjini. Singida kulikuwa hakuna mvua kwa muda mrefu. Watu walikuwa kwenye maombi ya kuomba sana kwa ajili ya mvua. Nikasimama madhabahuni kanisani ndani. Nikasema kesho kabla sijapewa microphone ile nashika hivi, mjiandae kuoga na mvua. Naongea nikasema, na kama haitanyesha mvua sitahubiri. Maana najua Mungu hajaja na mimi hapa. Wale waliokuwa wenyeji walianza kuniombea, Mungu wangu wewe, naomba tuinyeshe mtumishi wako asiaibike. Wananiombea, wanafikiri Mungu aliyetembea na mimi hataniacha. Wameimba kwaya, wamemaliza, tumuite mhubiri asimame. Ili nimeshika hivi, jua linawaka hiyo bati ya kanisa. Nikawaambia watu, haya, kila mmoja kaloe akaoge nje sasa, mvua hii. Walioga. Na mimi nasema hivi, kama ulivyoona wingu limeshuka leo na vumbi imeondolewa chini ya miguu yako, ndivyo aibu yako imeondolewa mbele ya nyumba yako. Ndivyo sheria ya Mungu imesimama mlangoni mwako kuiondoa hukumu ya wabaya, kuondoa magonjwa yao, kuondoa laana zao, kuondoa mikosi waliokuletea. Lile vumbi halitakaa mlangoni mwako tena, yale magonjwa yataingia kwako tena, ile hali ya kudharauliwa haitakuwepo tena, ile hali ya kukataliwa haitarudi kwako. Haleluya. Geukia jirani yako, mwambie aibu yangu imeondolewa machoni pa watu. Simama kwa miguu yako. Muda wangu hauniruhusu tena kuendelea. Haleluya. Sema kwa sauti amen. Ninachokiona kikubwa naomba ondoke nacho hapa. Usilie. Sema amen. Na mimi naweka hiyo tick. Hutalia. Namba 2. Chochote cha kwako kilichochukuliwa kinarudishwa leo. Chochote kilichoibiwa, waliokichukua haijalishi ni wangapi, kinarudi leo. Haleluya. Haleluya. Siku moja niko nyumbani kwangu, nilikuwa nakaa katikati ya mji. Sikujuaga saa nyingine wachawi wapo. Haleluya. Mke wangu ameamka asubuhi, ameenda kufungua mlango, akakuta mayai na nazi zimeandikwa Kiarabu, zimewekwa mlangoni kwenye geti pale. Mama karudi ndani haraka, akaniambia, baba, njoo uone. Njoo. Nikamwambia nini? Njoo. Ona. Wametuwekea mtego hapa. Nikasema nini? Wameleta mayai na nazi. Nikamwambia sasa mama, una shida gani? Tulimwomba Mungu tupe leo riziki yetu.
Na hizo nazi, njoo nikaangie nini. Haleluya. Mama akachukua akanivunjia mayai, akanitengenezea vizuri, akachanganya na mkate, ikawa toast nzuri. Nikapiga na chai ya tangawizi. Nikamwambia leo nipikie maharagwe, niwekee hiyo nazi, changanya na pilipili ndani na ugali wa moto. Mchana nikapiga na ile nazi. Sasa aliyetuletea hiyo akatuma mtoto, nenda kaangalie wamepeleka wapi mayai na nazi. Kumbe watoto wanapewa kazi ya kuchungulia. Mtoto akaona kwenye pipa mayai na nazi tulishachukua, tumetumia, tumetupa. Akaenda mwambia mama yake, kumbe mimi nakula. Haleluya. Katika kula wala sijui kitu kingine. Bwana Yesu nakushukuru kwa sababu wewe ndio utupae riziki yetu. Amen. Mimi nakula, aliyeniletea uchawi tumboni kwake ndio kunaharibika. Sasa hajaisha hata muda mrefu, mpaka saa 6 za mchana hawezi kuinuka. Amekaa kwenye mkeka wake, kanyoosha miguu mbele, analia. Wadudu wale wa chooni wale funza wanatoka kwenye sehemu zake za siri. Wengi. Akatuma mtoto na watu wengine, hebu kamuite baba yule, mwambie aje anisamehe. Kwa hiyo tunaenda kwake saa 9, tunashangaa harufu inatokea wapi? Tunaona wadudu pale alipokaa. Hii ni nini mama? Akasema nisameheni, mimi nimeleta ule uchawi pale mlangoni kwako. Kaambia jirani, tunakaa kila siku hapa tujui kwamba wewe mwenzangu unanitakia mabaya. Sasa unataka mimi nidhurike? Mimi nimekula ule uchawi, nimekula hiyo nazi na hayo mayai. Akasema ndio mimi tumbo langu limevimba, wadudu wananitoka kwenye sehemu ya haja ndogo. Na mimi nataka nikwambie hivi, kama walikuletea uchawi nyumbani mwako, sasa hii nachukua huo uchawi na urudisha kwao kwa jina la Yesu, na urudisha kwa hao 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 waliokuchukulia baraka zako. Kila uchawi urudi kwao. Piga kelele, sema amen. Haleluya. Sitamani kumwona anayetoka hapa alafu nyumba yake iko kwenye kilio. Maadamu Yesu yupo hapa, yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yupo hapa. Hey. Yupo hapa.
Orabo Santa Rico Rabo Rabo.
Dada mmoja, namalizia ushuhuda huu, alitoka Roma, ameniangalia kwenye YouTube channel, akasema acha nimfuate mtumishi Arusha, na nimeweka namba yangu ya simu kwenye YouTube. Kwa hiyo akanipigia akaniambia, mimi niko Rombo, nimeolewa, sizai, na mume wangu amechukuliwa na mwanamke mwingine, amepelekwa Mwanza, yuko huko, ananitukana, anaambia mimi tasa siwezi zaa, na kwa hiyo mume wako hatarudi kwako. Nikamwambia njoo, njoo tuonane. Akaja, ni msichana mzuri, kila kitu Mungu amebariki nacho kizuri, lakini hakuzaa. Nikamwambia unamwamini Yesu? Akasema ndio. Unamwamini Yesu? Ndio. Basi kumbe huna shida yote, unaenda kuzaa na mume wako anarudi kuanzia sasa. Nikamwambia sema asante Yesu. Akasema asante Yesu, umenipa tumbo la kupata watoto, umenipa tumbo la kupata watoto. Ninaenda kuzaa watoto wa kiume na wa kike. Naenda kuzaa watoto wa kiume na wa kike. Asante maana mume wangu anarudi kuanzia sasa. Asante maana mume wangu anarudi kuanzia sasa. Na anaachana kabisa na yule mwana, anaachana kabisa. Amen. Nikamwambia arudi kwenu. Sikuomba hata maneno ya dakika zaidi ya 5. Akaondoka. Yule jamaa kule, huo usiku wa kulala. Yule mwanamke wamepigana.
Fukuza yule mwanamume. Mwanamume ameondoka Mwanza, amerudi nyumbani kwa mke wake Moshi. Anarudi, mama amepata mimba. Hivi nawaambia, na picha ya mtoto tayari amenitumia. Kazuri kabisa katoto. Kashazaa. Ngoja nikwambie, baraka yako haiendi mahali, haiendi kwa mtu, haichukuliwi na mchawi wa aina yoyote. Hakuna mwenye mamlaka ya kile Mungu alichokupa leo, hamna atakayekichukua tena. Katika jina la Yesu sema amen, amen. Nataka nione huo muujiza unatembea nao from today. Kutokea hapa unatoka nao. Simama pale ulipo, kila aliyekuwepo, alafu tusogee hapa mbele. Chukua begi lako, kama una begi, una Biblia yako, njoo nayo hapa mbele. Naenda kumaliza kwa maombi haya. Usilie, inuka. Akamrudishia mama yake. Usilie, inuka. Akamrudishia mama yake. Na uleta ujumbe huu na kuweka ndani ya maisha yako na ubandika maishani mwako. Usilie tena. Amen. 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 Kilichokufa kinainuka. Baraka yako inainuka. Kama ilikufa inafufuka, alafu inarudishiwa mikononi mwako. Waliokuwa wamejua umekwisha watashangaa vile Mungu anakutendea leo. Inamisha kichwa chako. Maombi yangu kawaida ni maombi mafupi. Mafupi sana. Mimi na maombi mafupi sana ya imani. Mafupi tu. Sema, Bwana Yesu, umenisikia kilio changu. Nimelia kwa muda mrefu. Leo umeniona na umenihurumia. Ndio sababu unaongea na mimi. Asante Yesu. Asante Yesu kwa kunihurumia. Asante Yesu kwa kunihurumia. Asante Yesu kwa baraka zangu. Hazitapotea, hazitachukuliwa na mtu yoyote, hazitazikwa, hazitatolewa nyumbani kwangu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Kilichochukuliwa leo hii ninakipokea. Yesu, asante kwa kunirudishia baraka yangu. Tulia kimya hapo hapo. Katika jina la Yesu Kristo, kila kilichochukuliwa cha watu hawa kirudi sasa. Achilia mwili wake, achilia ufahamu wa mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo. Achilia afya yake kwa jina la Yesu wa Nazareti. Achilia biashara yake, achilia kazi yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Kila aliyeshikilia baraka mtu huyu, achia sahihi kwa jina la Yesu. Yes. Achilia tumbo la mwanamke huyu, achilia uzazi wake, achilia watoto wake. Kila mwanamke weka mkono kwenye tumbo lako. Kila mwanamke, kila mwanamke weka tu mkono kwenye tumbo. Mwanamke yote, umeolewa hujaolewa, weka mkono tumboni. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, uzao wa mtu huyu Leo hii hautashikwa na mtu tena. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Tumbo la mwanamke huyu limebarikiwa na Kristo. Na uzao wake umebarikiwa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Amen. Sema amen. Nina mtu anayenisumbua moyoni, nisiondoke hapa bila kumuita. Kuna mtu ambaye amekiona kifo kwake ndicho kinamfuata. Mauti tu unaiona wakati wote usoni, kwamba mimi ni wakufa saa yoyote kuanzia leo, kuanzia sasa. Roho ya mauti imeshakushambulia ufahamu. Nataka nikuone hapa mbele. Njoo hapa mara moja. Yuko mwingine. Usichelewe, kimbia hapa mbele. Mtasogea mbele kidogo niwaguse kichwa. Yuko mwanamume. Yuko mwanamume. Yuko wapi mwanamume? Yuko wapi mwanamume? Njoo hapa. Funga macho. Semeni tu maneno haya. Semeni maneno haya. Sema, Bwana Yesu, sitakufa kuanzia sasa. Mauti hauna nguvu na mimi kuanzia sasa. Nimepokea uzima wangu katika mwili huu, sitaingia kaburini bila kufika uzeeni kwa jina la Yesu. Tulia kimya niombe. Roho wa Mungu, asante. Asante. Yes. Asante Roho Mtakatifu. Mwachie huyu dada. Usimtese tena. Mwache. Mwache sasa. Toka. Pepo mauti, hama. Yes. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Hutarudi tena kwake. Tangu sasa. Hutarudi tena kwa jina la Yesu Kristo. Tangu sasa. Mpigie Yesu makofi kwa ajili ya watu hao. Rudi tu, Mungu ameshakufungua. Imeshaisha. Kuna mtu ndoto inayomfuata usiku kila siku ni ndoto hii inakufuata na inakupa shida sana. Hiyo ndoto inakutesa mno, maana ina ushirikina kutoka kwenu, kwa familia za kwenu. Umeunganishwa katika uchawi na inakutesa mno, inataka kuingiza katika eneo ambalo hutaki. Njoo hapa mara moja. Ni ndoto tu inakufuata, kama inakusemesha kila siku. In the name of Jesus. Simama mbele hapa nimseme maneno haya. Bado mnakuja? In the name of Jesus. Ninazungumzia ndoto, usije na habari nyingine hapa. Hiyo ndoto inakuwa kama inakuunganisha na mizimu fulani ya kiuganga au ya kiuchawi, na unaikataa lakini inakutesa. Ndio maana yake hii ndoto nasema ije hapa. Kuja hapa mbele. Nyanyua mkono juu. Sema, Bwana Yesu, ninakuamini. Mimi ni kiumbe kipya. Ya kale yamepita.
Kuanzia leo ninajiondoa kwao. Kila pepo, kila nguvu ya giza inayonifuatilia kwa njia ya ndoto, kunishikilia katika utumwa, kuanzia sasa ninajitoa kwao kwa jina la Yesu. Hawatanirudia, hawatanigusa, hawataniona tangu sasa, tangu sasa, katika jina la Yesu ninajiondoa mikononi mwao. Wakati wa usiku na wakati wa mchana hawatanikaribia tena, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nyamaza kimya niombe. Roho Mtakatifu, asante. Naachilia neema ya watu hawa wapokee usiku mzuri sasa. Wasiguswe na kiumbe chochote, wasiguswe na roho yoyote, wasiguswe na pepo la aina yoyote, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Haya, mwachie huyu mama, achie maisha ya huyu baba, achie maisha yake. Okay, tayari. Sema asante Yesu. Roho Mungu ameshaniambia tayari. Sema asante Yesu. Sema hawatanikaribia, hawataniona tangu sasa. Amen. Kutana tumpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Ukiwa hujamwamini Yesu kama mwokozi wa maisha yako, uko tayari kumwamini Yesu, njoo hapa mbele mara moja. Twende nikuombe wokovu. Hujawahi kuokoka, ungependa kuokoka leo, njoo hapa mara moja. Yoyote aliye tayari, usiogope, kimbia mara moja hapa mbele. Nani ambaye yuko tayari kumpa Yesu maisha? Njoo. Mungu akubariki. Wewe ulioko tayari, njoo. Mungu anapenda watu majasiri wanaojua kwamba wameamua, ndio Mungu anawangojea kama hao. Nani mwingine jasiri? Njoo hapa mbele. Ninajua upo, sio mpaka uitwe kwa nguvu. Mara ya mwisho nikuite, karibu hapa mbele. Mungu anakupenda, anatamani uokoke leo, anakutaka umpe maisha yako. Sogea dada hapa. Wengine wote tunyanyue mikono juu kumwelekea huyu dada yetu hapa. Dada, sema pamoja na mimi, na nyinyi wengine wote mseme pamoja kwa kumsindikiza. Sema maneno haya: Bwana Yesu, ninakuamini wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tangu leo ninakupenda Yesu, nakupa maisha yangu, ukae ndani yangu, unitawale, unimiliki, nisamehe dhambi zangu zote. Tangu leo nitakutumikia kwa moyo wangu wote. Asante Yesu. Amen. Roho Mungu, asante kwa ajili ya dada huyu. Asante kwa wokovu. Asante kwa uzima. Asante kwa uponyaji. Asante kwa msamaha wa dhambi. Asante kwa neema hii. Katika jina la Yesu Kristo. Kamlinde, ukamtunze na kumhifadhi. Usimpungukie mahali popote, bali uaminifu na upendeleo wako uwe pamoja naye. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tupigie Yesu makofi mazuri. Mungu awabariki.